Nandy, Nandy, Nandy.
Ya mambo, niko poa sana.
Uko poa? Pole na safari bana.
Asante sana.
Ehe, wakazi wa Mwanza wanakusubiri.
Yaani niongee nini kingine? Tumeshafika Mwanza timu nzima. Timu nyingine nazo ilishatangulia imeshafika Mwanza. Tuko hapa watu wa Mwanza. Kesho mapema sana.
Okay. Baada ya Kigoma tumefanya vizuri sana. Nini ambacho unaweza kaahidi wana Mwanza kuhakikisha kwamba wanapata labda package kubwa zaidi ya Kigoma?
Sisi kila show inavyoenda na kwenda, package lazima iwe kubwa zaidi ya hivyo. Tumeandaa show kubwa, activities za kutosha. Yaani ninavyosema kwamba mtu asimiss, asimiss kweli.
Sawa.
Yes.
Mimi niliulizwa kwa nini hawajafanya uwanjani kama walivyofanya mikoa mingine, wakaamua kufanya kwenye parking ya pale Roxy Mall.
Ile parking ni kama uwanja.
Haku.
Sana.
Napata jana.
Sana.
Nadhani kwamba kweli wana Mwanza, unajua ni Mwanza ni jiji la burudani unajua.
Of course ushasema jiji la burudani, sasa hapo unategemea nini?
Kwamba kama package kidogo itakuwa uwanja utakuwa mdogo.
Ule uwanja ni mkubwa sana. Una makadirio unaingia watu kama 10,000 na kitu. Na sisi tuna target yetu. Umenielewa? Ikipitiliza kama Kigoma tukabaki nje basi tutaomba msamaha.
Okay. Kuna kingine watu wamekuwa wakiuliza pia kuhusiana na VIP.
Yeah, lakini ya.
Kuna watu ambao wao hawawezi kuvibe kule kwa watu wengi na nini. Kigoma hatukuona masuala ya VIP. Vipi kuhusiana na Mwanza?
Mwanza ipo VIP and na ni kwa watu wachache sana kiukweli. And kama yes.
Nandy, maswali bado ni mengi kuhusiana na uchaguzi wa mabinti ama watoto wa kike kuja kuperform kwenye Nandy Festival. Kwa nini umeamua kumchagua Kendo kuja kuperform kwenye jukwaa la Nandy Festival Mwanza?
Yuko special na ana kipaji, ndio maana tumemchagua kuja kuperform. Lakini pia hili swala niliweke wazi kuhusu swala la watoto wa kike. Tulivuta kidogo kuwaweka watoto wa kike katika Nandy Festival kwa hii mikoa miwili ya mwanzo, kwa sababu Nandy Festival ina siku special watoto wa kike tu, na imekaribia, kwa sababu tukitoka Mwanza tunaenda Dodoma, na Dodoma ni ya wanawake tu.
Okay.
Yeah, alipo mama.
Kama mwaka jana hiyo.
Of course.
Okay, Nandy.
Kwa hiyo mwaka jana naikumbuka tu ilipigwa watoto wa kike, lakini kuna baadhi kwenye bendi walichanganyika. Hii tutashuhudia hata bendi itapigwa wanawake tu, yaani kila kitu itakuwa ni wanawake ama inategemea.
Yaani tunavyosema wanawake, hadi mahost ni wanawake. Yaani kila kitu ni wanawake.
Mpaka waandishi.
Na ukizingatia rais wetu wa sasa hivi ni mwana.
Kwa tuna kazi.
Hamna mkazi.
Okay, Nandy, Nandy, tunataka kufahamu kitu moja. Tunajua tulifungua Kigoma na huu ni mkoa wa pili. Tuambie target, malengo yako yalikuwaje? Kigoma vile tulivyokuwa tunategemea yalifanikiwa, yalizidi au kuna sehemu unaona utarekebisha Mwanza na Kigoma?
Yalizidi. Wengi wenu mliona kiukweli, mimi nilikuwa speechless kutegemea. Unajua kuna matarajio, tunatarajia kwamba tutapata watu na itashona, lakini kuna mapitilizo. Kigoma ilipitiliza, mapenzi yalikuwa ni makubwa sana. Vivyo hivyo Mwanza ni jiji lenye burudani na kila mtu anajua kabisa kwamba Mwanza wanapenda sana burudani. So tunategemea pia wonders hadi leo tena. Yeah.
Sawa basi.
Oh, watu wanasubiria la mwisho hapa kidogo. Walimuona ALIKIBA Kigoma, right?
Yeah.
Alafu sasa wana Mwanza walitarajia labda King atakuja tena Mwanza, kwenye listi hayupo. Sasa hebu muambie kitu kimoja ambapo kwa nini hayupo na labda surprise gani ambayo ipo kwa ajili yao.
Mimi mikoa ya watu napoenda nachukua watu wenye mikoa yao wanikaribishe. Unajua festival ni kitu kikubwa. Huwezi mwacha mtu kama Fid Q, huwezi mwacha mtu kama Koyo, huwezi mwacha mtu kama Nchama, wazaliwa wa hapa. Ndio maana nimewachukua. Vivyo hivyo Kigoma, ALIKIBA ni mzaliwa wa Kigoma. Ndio maana nilimchukua kama brother, akiwa Baba Levo kama brother, waende wakanikaribishe katika mkoa wao.
Sawa Nandy, jana Gigy aliojiwa na mimi juzi nilimhoji kuhusiana na issue ya Nandy Festival na akaeleza kwa upande wake hana noma na hata kama ukimlipa vizuri atafanya. Unamfikiria kwenye show yako ya wanawake hapo Dodoma?
Yeah, haichagui, haibagui. Kila mwanamke ambaye atataka kusupport, kwa sababu sisi tunatamani wawepo wote, lakini yoyote yule ambaye ataapproachiwa akiwa willing kusupport tutafurahi, kwa sababu tuna support pia, tunamsupport rais wetu Mama Samia, na sisi wanawake lazima tuonyeshe mfano kwamba tuko pamoja na mama katika hili.
Hamna kinyongo, yani hamna shida yoyote kwa upande wako.
No, hamna shida.
Na umesema kuhusiana na kumpeleka mfano ALIKIBA Kigoma kwa sababu ni kwao.
Okay, Nandy.
Diamond kwao ni Kigoma kupata nafasi. Je, ikitokea labda kuna mkoa mwingine mkaona anahitajika, mnaweza mkamuomba au yaani mkamchukua Emini aweze kuja kufanya show?
Yeah, inawezekana. Yeah, ni mazungumzo tu. Festival ya ndo kwanza tuko mkoa wa pili, mambo ni mengi. Tusubiri.
Nandy pia kwa kwanza Kigoma tulimkosa shemeji yetu binafsi kwa madai kwamba alikuwa na show zake zingine, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi hata mwenye
Nilijua tu.
Wanasema wao nilisema kwamba kuna show labda nafanya sehemu nyingine watu hawajaona.
No, alikuwa na show kweli Arusha and alipost I think, na hii sasa hivi tumemkosa kwa sababu ameenda South Africa.
Tugusie kidogo safari yako ya Nigeria, Nandy.
Okay, safari ya Nigeria, very soon nitajua ni kitu gani ambacho kilinipeleka Nigeria. It was a very successful project ambayo nimeenda kuifanya kwa huu mwaka wa 2021. Tusubiri, yes.
Sawa, kapumzike basi.
Asante.